Akaeleza sababu ya hili katazo alilolisema, akasema fa innal kalama bighairi dhikri llahi ta'ala qaswatun lilqalb, maneno yasiyokuwa utajo wa Mwenyezi Mungu hupelekea moyo wa mtu kuwa mgumu, moyo wa mtu kuwa mgumu. Yaani wewe ukiwa unaropoka ropoka sana, unaiua nafsi yako, unaiua nafsi yako. Kuiua vipi? Yaani inafika wakati kwa sababu unaongea sana, qalbuka la yatta'idh bil mawa'idh, moyo wako unakuwa hauwaidhiki tena. Yaani mtu hata akisema mawaidha ya namna gani, we hauwezi kufaidika na mawaidha anayosema. Wala yanzajir bin nawahi, hata pale unapokalipiwa na kukatazwa juu ya jambo fulani, moyo wako ukishakuwa kasi, haukomi katika kile unachokatazwa. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu bwana hataki jambo hili, wewe unaona kama mtu fulani hivi anayeropoka ropoka tu naye, yaani naye anakuona unaropoka tu yasiyokuwa na maana, haubadiliki. Na hiyo ni dalili mbaya sana. Mwanadamu anatakiwa anapokatazwa akatazike, anapohimizwa juu ya jambo ashtuke na ahimizike. Huyu mwanadamu ndo yuko sawa sawa. Lakini ikishafika mwanadamu unachohimizwa katika jambo lenye manufaa we huelewi, unapokatazwa jambo lenye madhara we husikii. We sasa tena umelefti katika grupu la wenye busara duniani, sawa? Umetoka, haupo tena katika lile kundi la wenye busara, kundi la wenye imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja mu'min kwamba akikatazwa anakatazika, akiwaidhishwa anawaidhika. Fadhakir in nafaati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye uoga katika nafsi yake, akikumbushwa anakumbuka. Kama jambo baya anaacha, kama jambo zuri anafanya. Huyu moyo wake bado uko hai. Wayatajannabu hal ashqa, mtu ambaye moyo wake umeshakufa.